Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Sasa unajua kwamba tayari tumeshaziona jezi za klabu ya Simba na tumeshaziona jezi za klabu ya Young Africans. Nataka tufanye challenge moja mara baada ya kuziona hizi jezi kwa pamoja. Unadhani ni jezi ipi ambayo imekuwa ni kali sana kwa upande wako? Kwa maana ukiishika jezi ya Young Africans na ukiishika jezi ya Simba Sports Club, ni jezi gani ambao unaona kabisa kwamba hii jezi ni kali sana na inastahili kupewa heshima ya kipekee kwenye hilo eneo? Utofauti ni kwamba nimeona kuna tofauti kubwa sana ya designing jersey. Ukiangalia ile ya Young Africans, it's kind of t-shirt fulani hivi, collar ni round, lakini inaonekana kitambaa chake ni kizito. Lakini ya Simba ipo kwenye mfumo ule ule wa jezi zile za zamani, na kora ile, kuna kora ambayo ni round, alafu kuna kora ambazo sio round, hususan zile ambazo zimeingia sokoni, kuna kora ambazo si round kabisa. Unadhani ni ipi ambayo ni kali? Na ya Simba inaonekana kung'aa sana ujue. Ya Simba inaonekana kung'aa. Mimi nimeipenda ile third kit. Ile third kit bwana imekaa kitaalamu sana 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 sana. Sasa sijajua wewe ni ipi ambayo imekuvutia, lakini wacha tuchati hapa uniambie ni jezi gani ambayo wewe imekuvutia zaidi. Kumbuka kwamba ninapewa nguvu kubwa sana na Uchumi Commercial Bank katika wakati kama huu, tukiendelea kukukumbusha kwamba kwa wale ndugu zangu ambao wanapatikana ukanda wa kaskazini, tarehe 22 Septemba mwaka 2025, Uchumi Commercial Bank tuna jambo letu. Na jambo gani hili? Litakuwa ni uzinduzi mpya wa tawi la Uchumi Commercial Bank, na tunakukaribisha kama wewe ni mdau wetu, uwe karibu kabisa. Tutawakaribisha washiriki wengine kuungana na Uchumi Commercial Bank katika siku kubwa sana hii ya tarehe 22. Swali la kujiuliza itakuwa wapi? Wewe endelea kushikilia hapo hapo, lakini usisahau kwamba Uchumi Commercial Bank ndio habari ya mjini. Sasa hivi unaweza ukafanya malipo yako na kila kitu chako kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Mimi naitwa Macho Subhan Kanyasi bwana, nasoma meseji zako, ipi ambayo kwako inakuwa jezi kali. Asante, bye bye.